Kazi hii haikuwa na changamoto, ingawaje ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, tumefunga kama sasa hivi tunakaribia kama saa 2 au saa 1:30, lakini bado hatujafuturu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Tumeweza kuifanya kazi hii kwenye umakini na ubora wa hali ya juu sana. Kama mnavyoona, tumepanda jana na kumaliza jana hiyo hiyo. Mbegu kwa kweli inafanya vizuri sana. Tumepanda jana, lakini leo tu asubuhi tumeanza kuona reaction kama hizi mnazoziona. Hii ni reaction nzuri sana, ni ishara nzuri sana kuona kwamba mbegu imeanza kufanya vizuri mapema sana ndani ya masaa tuseme ndani ya masaa 24 mbegu imeshaanza kuonyesha dalili za kwamba inakwenda vizuri. Kwa hiyo tuseme tu kwamba matokeo haya ambayo tunatarajia kwenye mradi huu ni makubwa. Kama tumesema, tunataka tupate matokeo makubwa. Kila kitu tulichofanya tumefanya kwenye ubora wake na tumefanya kwa utofauti wake. Kwa hiyo mzidi kutufuatilia kuona tutawaonyesha nini kwa maana ya mbegu, utandaji wake utakuwaje, utatanda kwa siku ngapi, uyoga utatoka kwa siku ngapi. Haya yote tutawajuza kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini tunakadiria ndani ya siku 28 tuanze kuvuna. Sasa tutaona, je, nitaishi ndani ya maneno yangu ama nitatoka nje ya maneno yangu. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia kujua ni yapi yatakayojiri Vikindu. Hii ni hatua ya kwanza tu ama ni awamu ya kwanza tu, lakini awamu ya pili inakuja, ya tatu na ya nne. Tunajaza banda lote hili na tunahamia kwenye banda lingine. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia, endeleeni kutuamini. Kazi yetu ni bora kila siku na ni nzuri. Hii ni TEMISE Tanzania. Nina furaha kumaliza mradi huu wa Vikindu. Sasa nimepewa go ahead kuelekea kwenye maeneo mengine, hususan maeneo ya Morogoro na mikoa jirani. Tukitoka Morogoro nafikiri tutaenda Mbeya, ratiba inaongea hivyo. Tutaenda Mbeya, tukitoka Mbeya safari ya Dodoma. Kwa hiyo wakazi wa maeneo hayo pia kaeni mkao wa kula. TEMISE Tanzania, Shabani Kabanga, asanteni sana.